Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na uwepo wa hali ya hewa mbaya katika bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam, wavuvi katika ufuko wa Ununio Kunduchi wanasema hali ya maisha imekuwa ngumu kutokana na samaki kutopatikana kwa urahisi. Wakizungumza na Kurasa, wavuvi hao wamesema kutokana na aina ya vifaa ambavyo wanatumia kutokuwa bora sana, hali ya hewa ikiwa mbaya kidogo, basi hawawezi kwenda kuvua, na ndiyo maana wamekuwa na uhaba wa samaki, hasa dagaa mchele, kwa sababu kutopatikana kwa urahisi.
Tunacholia sisi wavuvi wa hali ya chini na ambao tunawezana duni, labda kidogo tungepata hizo faiba hizi, changamoto hiyo kidogo pengine ingepungua, kwa sababu mimi kama mimi naenda natumia mwiko ile kasia ya mkono. Sasa nikiwa na mashine pale kidogo inakuwa haueni kwangu mimi mvuvi. Najua popote pale nitafika, madamu shida tu kama mashine yako vizuri, ina mafuta full, popote pale mimi nafika, hata kama kuna hali mbaya ya upepo.
Na samaki mimi ndio nawauza. Kwa hiyo kipindi cha sasa hivi samaki wamekuwa bei mbaya kwa sababu kwanza hapatikani. Tangu juzi mpaka jana mpaka sasa hivi nakwambia hivi, hatuna kazi. Maana huo mnada wenyewe hakuna, samaki hakuna na mnada hakuna. Na maana hali ya kiuchumi imekuwa mbaya zaidi.
Tuendelee na Kurasa. Mtoto wa miaka 10 mwenye ulemavu wa ngozi mkazi wa mtaa wa Mtakuja kata ya Katoro wilayani Geita amejeruhiwa kwa panga na mtu asiyejulikana na kuzua taharuki kwenye jamii. Kwa upande wake, mama mzazi wa mtoto huyo na jirani yake wamesema kwamba walipatwa na hofu juu ya tukio hilo. Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Geita anasema katika uchunguzi wa awali unaonyesha tukio hilo ni la kupangwa.
Watu walioona, kuna mama mmoja aliona akasema kwamba hivi yule mtoto alishikwa kwa nyuma, yani alishikwa kwa nyuma, ule muda anarudi ndani akamshika kwa nyuma. Sasa alipomshika kwa nyuma akaona anapigwa kama vile ndara, na maana yule mama si ni kwamba alipo kidogo, hakujua kama ile ni panga.
Mimi nikafikiri ni mtoto mwenzie, nikasikia tu panga nalia, sijui ilikuwa panga sijui nini, nikasikia tu nalia pa, karudia tena pa, yaani tumbo lilikuwa linanisumbua, ikabidi niinuke sasa.
Nia ilikuwa ni kumjeruhi kwa sababu kwa umri wa mtoto na aina ya panga ambalo limekutwa eneo la tukio, kama alikuwa na nia ya kuondoka na kiungo basi angeweza kuondoka nacho. Na hii inathibitishwa na daktari ambapo anathibitisha kwamba majeruhi ya mtoto huyu ni ya kawaida, hata pale alipochanjwa hakuna mahali ambapo kwa mfano kwenye fuvu la kichwa haikufika kwenye fuvu, limechana tu ngozi, lakini hata mkononi ni ngozi imechanwa ambapo mtoto huyu ameshonwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali imeombwa kutengeneza barabara ya Kilongawima Kunduchi ambayo imeharibika sana, na barabara hiyo ni muhimu kwa wakazi wa maeneo ya Bagamoyo, Tegeta, Mweni Boko na Bunju ambao wamekuwa wakitumia kwenda kazini maeneo ya mijini na kusaidia kupunguza msongamano wa magari katika barabara ya Bagamoyo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hawa wamesema barabara hiyo imetelekezwa na haijawahi kufanyiwa marekebisho kwa miaka mingi, hali ambayo inawapa ugumu kufika majumbani mwao hususani wakati wa mvua.
Kwa serikali ingewezesha hapa kutengeneza mitaro na pia kuweka vifusi vya mawe vile vizito ambavyo vitasaidia barabara kuwa imara zaidi. Kutokana na sasa hivi barabara ikija mvua inatoa tope ile inaondoa, lakini nafikiria hapa wangeweka mitaro mizuri, maji mikubwa ile maji yapite pembeni.
Wale watu wenye magari yao binafsi, wafanyabiashara na nini, malori yanapita humu, lakini barabara hii imekuwa haipitiki baada ya mvua kunyesha, maporomoko yamekuwa mengi. Kwa hiyo umefika sehemu inabidi tuweke mawe kuegesha tu kwa ajili ya wale watu waweze kupita kwa muda fulani, ili baadaye tukisubiri matengenezo yatakapokuja.
Ninyi ni mashuhuda mara kadhaa ambao wanatumia barabara za huko. Ni mara kadhaa kila Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi foleni inakuwa ni kubwa. Maana yake tunahitaji sasa maboresho makubwa katika barabara zetu za Kilongawima. Kwa wakazi wa Kilongawima, nje ya kumshukuru Mama Samia kwa kuleta miradi mbalimbali, kwa maana zaidi ya bilioni 56 za kutengeneza maji taka, lakini mabarabara yetu yamekuwa ni mabovu sana. Maana yake tukirekebishiwa hizi barabara zetu za ndani, tafsiri yake tutasema Mama Samia mitano tena.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.